Katika nchi yetu hii pana watu wengi sasa wamejitokeza wakidai ya kuwa wanafanya matibabu ya kisheria, ruqya ya kisheria, visomo vya kisheria na dua za kisheria, ambapo wengi wao ni khawala, ni makhain, ni matapeli, kadhabun, ni waongo, wanadai ya kuwa wanawasaidia watu kutatua matatizo yao mbalimbali, ili hali ukiwachukua ukawaweka katika mizani ya Qur'ani na Sunna ni sifuri bin sifuri bin zero, pangu pakavu, tia mchuzi. Hakuna wanachokijua katika Qur'ani tukufu wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wanadai ya kuwa wana vipaji zuran wa buhtanan wa tadlila, kwa uzushi, kwa uongo na upotoshaji wa hali ya juu. Na kupitia mimbari hii tukufu iliyoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaomba nikiri na nikwambieni wazi ya kuwa katika nchi hii pana mashehe, katika nchi hii kuna mashehe wasomi wengi. Qur'ani wanaweza kuisoma bila ya shida yoyote, sunna wanaijua, na wako mashehe wanaofanya matibabu ya kisheria, ruqya ya kisheria, wapo katika nchi hii. Hili lazima nilikiri, lakini utawakuta hawajinadi, hawajitangazi, hawana cha promo yoyote. Wao wapo katika haki na mstari wa kweli, tofauti na hawa feki ambao leo wamejitokeza. Na mimi nimeona hatta la yakhtalita alhabilu binnabil, ili mambo yasije kuharibika, ili imani za Waislamu zisiharibiwe, aqida za Waislamu zisiharibiwe, itikadi za Waislamu zisiharibiwe, dini yetu isipotoshwe. Nimeona ili mambo kabla ya kuwa shaghala baghala niweze kuyazungumzia haya mambo. Wapo matabibu sahihi wanaotibu kwa Qur'ani na Sunna, lakini wako wengi sasa wamezuka, ni vizuka na ni watu wa kuzuka ambao wanadai wanasaidia watu na kuwatibia magonjwa mbalimbali, ili hali hawana chochote wala lolote. Wengi wao ni wasanii, wengi wao ni matapeli, wengi wao ni mipango. Njaa zimehama tumboni zikaenda kichwani, na ndio maana wanaona leo wakitazama upande wa wenzetu, utaona leo manabii wamekuwa wengi, mitume feki wamekuwa wengi upande wa wenzetu. Upande wa wenzetu maombi sasa ni dili, mafuta ya upako ni dili. Vijana wachache wadogo katika umri, wadogo wachache katika ilmu, wanaamua na wao kuja na staili ya mzee wa upako na mzee wa Mwamposa, na wengine wanataka kutuletea mambo hayo katika Uislamu.